Usibishane tena. Ibrahim alimwelewa Mungu, akasikiliza, akamtii, hakubishana naye, hakubishana. Ndivyo ambavyo mimi sikubishana na Mungu kama nilivyoshuhudia aliponiambia mchukue kijana huyu nenda kaishi naye, nikamchukua vile alivyo. Sikujiuliza nina familia kubwa kiasi gani, lakini nikamchukua vile alivyo. Leo hii nashuhudia hapa, maana nilitii Mungu alimsaidia kijana huyu miaka hiyo 17 years ago, sio leo. Simona, miaka 17 baadaye ndipo nakuja kuona kwamba aha, ndio maana Mungu alimleta kijana huyu, sio sasa. Nilitii. Atakaa wapi? Ataishije? Atakula nini? Nilitii. Lakini leo hii Mungu anamtumia kwa ajili ya mambo ya kanisa ambayo mimi sikuona siku ya juu. Tii. Unajua katika mwingine tumekuwa oga kwamba hili jambo liko ndani ya uwezo wangu. Hilo jambo sio la kwako. Mwachie Mungu, akimwelewa Mungu yeye atashughulika. Mungu anaweza kumwinua mtu mwingine kuliko wewe unavyofikiria. Unaweza kusema nina hela hii kwa ajili ya mimi si nifanye. Kumbuka kile kisa cha yule mwanamke mjane yule Msarepta. Alipoenda mtumishi wa Mungu kwa yule nabii, alisemaje? Yaani tumebaki na hiki tu ili tule na sisi na mwanangu tufe. Asante. Kwa hiyo siwezi kukupa wewe. Kwanza tule sisi tukile hiki tufe. Na wewe unasema una njaa tena. Tukupe tena. Sema sasa huyu Mungu maana yake ana huruma, hata si wajana ambao hatuna. Tumebaki na hiki hiki. Shida hujamuelewa Mungu. Ungemwelewa Mungu ungefanya. Ungemwelewa Mungu ungetenda. Ungefanya. Kwa sababu unajielewa wewe. Ninaomba leo ukatae roho ya kujielewa wewe. Hiyo inakupeleka kuzimu, inakufilisi. Ikatae. Mwambie namuelewa Mungu, maana Mungu ndiye anajua kila kitu. Ana mpango wangu. Acha wakwambie unafilisika, mwambie mimi na Mungu sifilisiki kwa sababu hivi vyote amenipa Mungu. Yeye anajua kesho yangu, anajua baraka zangu, anajua mafanikio yangu, anajua uhai wangu utaishia wapi. Hata nikitoa nikiishi hapa bado nina hazina nimeweka kule mbinguni, nitazikuta kwa Mungu. Thawabu yangu haitoteketea, itang'aa, maana niwekeza kule, nimepanda kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu unapopanda kwake hupotezi mtu wa Mungu wala hufilisiki. Ni swala la kumwelewa Mungu, hujamuelewa Mungu.